Na sasa katika tungo zako zote hizo ambazo umetunga, umetushirikisha hiyo misa kwamba namna ulivyoitunga. Kuna wimbo mwingine tofauti ambao ulikuwa ni tafsiri ya maisha fulani ambayo ulipitia ukaamua uandike?
Maisha ni kwamba labda niseme kwamba unapotunga wimbo wa maisha yako kama wewe, ni kwamba unakuwa unatunga maneno ya sala.
Ndio.
Unatunga maneno ya sala. Kwamba umeishi, umepata mawazo au shida au nini au furaha fulani, unakaa unatafuta kitabu cha dini, unasoma, unakumbana na maneno mazuri ambayo yanakupa labda faraja mbele ya Mungu au kumuomba Mungu kitu. Kwa hiyo mimi labda mfano, kuna wimbo mmoja niliwahi kutunga unaitwa Ulimwenguni Humu Mtapata Masumbuko. Ulimwenguni humu mtapata masumbuko, mtapata masumbuko, masumbuko mtapata, lakini jipeni moyo, jipeni, jipeni moyo, jipeni moyo. Unapata hiyo sala au ni faraja kwamba mtapata masumbuko lakini jipe moyo.
Jipeni moyo.
Kwamba ilitokea kipindi fulani nikawa na hali ya matatizo ambayo nikaingia kwenye maandiko matakatifu nikapata hayo mambo, ndio nikaanza kutunga huo wimbo. Ni mfano mmoja wapo.
Safi kabisa.
Mwingine labda nilivyotimiza miaka 50 ya kumwimbia Mungu, nilimtungia wimbo ambao nilikuwa namshukuru Mungu kunijalia miaka 50 ya kumwimbia, lakini vile vile nikiona kwamba ni majaliwa ya Mungu wala sio mimi. Kwa hiyo ndo nikapata maneno kwenye vitabu vya dini kutoka kitabu cha Kumfuasa Yesu Kristo, ambako ndo wimbo ambao niliutunga na uliimbwa na kurekodiwa kipindi hicho na kwaya ya Don Bosco, Mtakatifu Don Bosco wa Arusha, ambayo walitoa album, nilishikiana nao kutoa album ya nyimbo ambazo nimetunga katika miaka hii yote baadhi, lakini kwa hiyo mojawapo huo wimbo wa kushukuru Mungu ambao unahusiana na maisha yangu, lakini kama sala ya shukurani na kumtukuza Mungu, unaitwa Utukufu wa Kweli.
Utu.
Utukufu wa kweli, shangwe iliyo,
Okay, sawa sawa.
ni kuona fahari katika kumtumikia. Yaani sio sisi, sio maneno yale ukiyasikiliza ule wimbo utaelewa maana yake. Sio sisi.
Sawa kabisa. Sasa
Kwa hiyo ni inatokea hiyo, lakini kwamba katika tukio kama lile unaingia kwenye vitabu vya dini, unapata maneno ambayo yanaonyesha unachomshukuru au kumtukuza Mungu, unatunga. Ndio hivyo.
Sasa ukiwa wewe kama kidogo mwanamuziki ambaye ndio tunasema tunawaangalia wazee wetu ambao kidogo mmeona mambo mengi.
Ndio.